A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, ni neema iliyoje. Niko na shekhe wetu, ndugu yetu, mzee wetu, kaka yetu, mdogo wetu, kiongozi wetu wa dua. Kama tulivyoeleza, tunafanya dua, visomo vya kisheria. Dua, visomo vya kisheria. Tutofautishe dua na visomo. Visomo ina maana inasoma Qur'ani, kuna aya maalum kabisa ambazo ni aya mjarabu zinasomwa na shekhe ili kumlilia Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi mambo yetu. Na kuna dua, dua ni maombi atayaomba shekhe kumtaka Mungu na kumwomba Mungu atufanyie wepesi kwa haraka mambo tunayohitaji. Mwanadamu ni mwenye kuhitaji kila wakati. Lakini sasa shekhe, ninao majina mengi sana ya watu yako kwenye kitabu changu hapa, mengi sana, mengi.
Naam. Naam.
Kuna watu kutoka Omani, kuna watu kutoka Uingereza, Ufaransa, Canada, Zanzibar, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na maeneo mengine. Wengi wao ni maisha. Kwa kweli maisha ni mtihani. Watu wana shida ya maisha. Na sio kama wanataka maisha ya kubweteka yao ya wizi, hapana. Maisha yao ya halali. Mtu akifanya kazi apate pesa. Akipata pesa haikai. La kwanza. La pili, kuna watu wana maradhi, visukari, presha, kansa, tezi dume, wote wanaomba dua. Na maana nzima kwa dua hii si kwamba mgonjwa huyu tunamuomba Mungu yeye asifikwe na umauti au sisi tusifikwe na umauti. Kila nafsi itaonja mauti.
Hadhir.
Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu awaondolee maumivu na ile mitihani ya maradhi. Hatumziwii Mungu kufanya analolitaka kwao au kwetu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi na yale maumivu. Roho zao, roho zetu, roho yako, roho yangu, ni haki ya Mwenyezi Mungu kuifanya vyovyote alivyoikadiria. Jambo la pili, kuna watu wanafanya interview, wameenda kuomba kazi, vijana wetu wako Omani, wengine Uingereza, wengine Tanzania.
Naam.
Wanahitaji dua hii, Mungu awafanyie wepesi ili wafanikishe katika interview zao, wapate kazi za kuweza kuwapatia kipato, wajenge misikiti, madrasa, wanawasaidie watu wote na watoe zaka. Na jambo lingine, kuna watu wanahitaji kupata wake. Kuna watu hawajaoa mpaka leo.
Naam. Naam.
Watu wanadhalilika kutokana na vifungo walivyofungwa dhidi ya mashetani. Alhamdulillah.
Yarhamkallah.
Sole. Kwa hiyo wanahitaji na wao tuwafanyie dua, kisomo hicho tuwaingize wote. Majina yao yapo mengi, tungeliyataja hadharani kwa sababu tunarekodi, hatupendi kuyataja. Sababu itakuwa kama vile tunawavua nguo kuwatolea aibu.
Hakika.
Kwa sababu YouTube yetu inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo tunahitaji hayo majina yao wayatume kwetu ili tuweze kuyataja faragha, sio hadharani kama hapa.
Hadhir.
Naam. La pili na lingine, kuna watu kina dada wanahitaji kuolewa. Kina dada wengi sana, kina dada wengi shekhe wanahitaji kuolewa. Kina dada hao wanahitaji kuolewa, imekuwa ni mtihani kwao. Kila mwanaume anapotokea haolewi. Kuna dada mmoja yuko Marekani, yeye anasema kila akifanya kazi akipata pesa ikai. Usiku anaota mtu amemsimamia kama shetani, mtu kavaa nguo nyeupe, nikahisi kwamba hawa ni mashetani. Na kuna ule kijana aliyekuwa Arusha, aliyekuwa na yale matatizo sitaki kuyasema, yeye ametuma SMS yake hapa katika ile dua uliyoifanya wiki iliyopita. Yeye anasema tayari Mwenyezi Mungu kishamfanyia huruma, jambo lake limekuwa,
Naam.
jambo lake limekuwa, kwa hiyo tayari amekwisha fanikisha. Anachosema tu anaomba umpe muda inshallah ili aweze kutuma sadaka yake nyingine ya pili kama kukuhendo wewe shekhe ambaye umeendesha dua hiyo.
Allahumma amin.
Ndugu zanguni Waislamu na wale ambao si Waislamu, dua ni watu wote, kwa sababu hapa tunamlilia Mungu ili kupata yale tunayohitaji. Lakini turudie sasa, naomba mtusikilize kwa makini utaratibu wa dua yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka ni tiba kubwa sana.
Hatusemi kwa sababu tunazungumza hili kwamba unajua kuna mtu anaweza kuona mawazo wanataka pesa tu wale. Lakini kiukweli na kiuhalisia hakuna jambo, hata kanisani, misikitini tunakwenda kutoa sadaka.
Hakika
Ile sadaka tunaitoa kwa ajili gani? Ili Mwenyezi Mungu atuhurumie katika yale tunayohitaji, mahitaji yetu atupe kwa wepesi.
hurumia, tufanye wepesi kata yale.
Sasa Mtume anasema tubieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Tumesema hivi, sadaka sisi hatukupangii. Uwe Ulaya, uwe Marekani, uwe Ufaransa, namba zetu ziko hapo. Hizo namba, kabla hujatuma sadaka, unaandika jina lako, matatizo ulionayo, alafu unayasendi kwetu kwenye hizo namba. Baadaye unatuma sadaka yako, iwe 3,000, iwe 4,000, iwe 1,000, lakini isiwe chini ya 1,000. Isiwe tunachosema hivyo, sio chini ya 1,000. Angalia ukubwa wa tatizo, angalia ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo unasendi. Narudia tena, namba zetu ziko hapo. Kama utahitaji kufanyiwa dua popote ulipo, uwe Ulaya uwe Marekani, na kabla hujatoa hiyo sadaka yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi natuma sadaka nikafanyiwe kisomo cha kisheria, dua ya kisheria. Kama unahisi una uchawi, Mwenyezi Mungu akuondolee uchawi. Kama unahisi una shetani, Mungu akuondolee shetani. Kama unahisi umelogwa, Mungu akuondolee ule ulozi. Kama unahisi unafanyiwa husuda, Mungu akuondolee husuda na hasadi. Kama unahisi umefanyiwa kijicho, Mungu akuondolee kijicho. Kama unahisi unadhulumiwa, Mungu akuondolee ile dhuluma. Kama unahisi una lolote baya, unahitaji chochote, mwambie Mungu, nahitaji ninachokihitaji, natuma sadaka hii kwa mujibu wa kisomo hiki kije kwangu. Alafu unaandika mimi fulani bini fulani nina tatizo kadha kadha, au nataka mke, nataka mume, nikifanya kazi pati pesa, nataka nipate kazi, nimefanya interview, nimefanya mtihani, nataka nifaulu kwa masomo yangu. Unasendi, baadaye unatuma sadaka yako. Chochote utakachokitoa Mungu anakiona na Mungu atakulipa. Kwa kabla hatujaanza kisomo chetu na dua haijaombwa, labda nimkaribishe shekhe kama unalo la kutoa nasaha au kuelekeza au kuelezea umuhimu wa mambo haya. Karibu shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Watazamaji wa chaneli ya Mwaipopo Online TV, makusudio yetu makubwa, hatupo kwenye nia mbaya kwa ndugu zetu wa dini tofauti tofauti. Hatuna makusudio mabaya kwa watu waliotuzunguka, kwa jamii zote waliopo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Makusudio kwa fanzia dua, wanadamu wote wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kila mwenye jambo lake lililokuwa la siri na lililokuwa la dhahiri, mkabidhi Mwenyezi Mungu majambo yako. Namba zipo hapo, tuma kiasi ulichokuwa nacho, lakini kitilie nia kutokana na tatizo lako ulilokuwa nalo. Mwenyezi Mungu ametuhakikishia hilo katika vitabu vyake, katika suratu Yasini. Yasin, ewe Muhammad, tunaanza pale Allahu ya'lamu bimuradihi. Inna nini nakwambia Al-Qur'ani, na hii Qur'ani al-Hakimu imehukumu kila kitu katika mahala pake. Kwa hiyo Qur'ani hii tunayotumia hapa tunakusudia kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mwenye jambo lake, kila mwenye kusudio lake, kila mwenye shida zake, kila mwenye jambo lake lilokuwa la siri na lilokuwa la dhahiri, tunaomba, tunawakaribisha kwetu. Nipo na shekhe wangu hapa, Sheikh Said Mwaipopo, ndugu yangu, kaka yangu, mlezi wangu. Kwa hiyo tunaomba katika hili, aliyekuwa tayari, waliokuwa mbali wote na waliokuwa karibu wote, tukabidhi matatizo yetu kwa yeye, ndiyo mtatuzi wa matatizo yetu yote tuliyokuwa nayo. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo.
Naam, shukrani, shukrani. Sasa tutulie, na kama unaangalia kwenye channel yetu basi utulie vizuri, kama umeshika simu yako usikilize kisomo hicho, alafu kitakuwa ni endelevu kwa wiki mara tatu. Na hapa tunaonesha sehemu tu, hatuwezi tukuonesha mambo yote na matukio yote Na tupende kuwaweka wagonjwa wetu kwenye YouTube ambao wako Tanzania, na tupende kuwataja watu wetu wanaohitaji majina, itakuwa kama tunawavua nguo, sababu maradhi ni aibu ya mtu. Sheikh, bismillah, inshallah. Tuanza na Qur'an tukufu au tunaanza na dua?
Ila hadrati Nabii Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, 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 sallallahu ala sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba hafidhatur rafi'a. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa faqanat haba'an munbassa wa kuntum azwajan salasa fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin ala sururin mawdu'a muttaqina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatun mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain ka'amsalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun la yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama illa qilan salaman salama illa qilan salaman salama. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة قصيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحميم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا كنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولين. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبين لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منهم بطون فشربون عليهم من حميم فشربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونها أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئ فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونها أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فأنتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتم من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء لجعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة للمتقين فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتدعونها رزقا أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقون فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنات النعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلح الجحيم إن هذا لهو الحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أصحابه أجمعين. اللهم إني أسألك يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا عظيم يا قادم يا قريب يا مقيم يا عليم سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث حلسنا من الحاجات يا ربي يا سيدي السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا عظيم البركات يا غافل خطيات يا سامع الأصوات يا معين المسرؤات يا قابل التوبات يا عليم الخافيات يا دافع البليات سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث حلسنا من الحاجات يا ربي. صلى الله على سيدنا محمد نبي أمه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. نعم شيخ.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Zangu hizo ni aya za Qur'ani tumekata, sio kwamba tumemaliza, tumekata. Hii tumechukua kipande kidogo kama kielelezo kwamba visomo vyetu vinaendeshwa kwa system ya namna hii, na visomo hivi vinafanywa usiku, sio mchana, usiku. Ni usiku kuanzia saa 8 mpaka sala ya alfajiri, si jambo la mchezo, na ndio maana tumeviweka kwa wiki mara tatu. Na kuna visomo vya mchana, kuna watu wana matatizo ya kesi wanadhulumiwa, kuna watu wamefungwa watoto wao kwa kudhulumiwa.
نعم
Kwa hiyo mitihani na matatizo iko mbali mbali, na maradhi na shida yako mbali mbali. Na Qur'ani ni dawa, au sio Sheikh?
نعم الدواء شفاء شفاء dawa.
Na ni shifa. Na kuna mtu Sheikh aliuliza ile kombe ya kuandika kwa aya za Qur'an, akasema tunaweza tukawatumia watu walioko nje. Kuna watu wanasema, kuna mtu mmoja kama ile uliyomtumia Ubelgiji, anasema alikunywa sasa hivi yuko safi. Kwa hiyo napenda niwape moyo kama alivyouliza yule bwana, kama una matatizo yoyote, wallahi inapoandikwa aya ya Qur'ani ukainywa na ukajipaka, hakuna kilichokukaribia, uwe uchawi, uwe shetani, au iwe husda, hakuna atakaye kukaribia.
Hakika
Labda huyo aliyekupa hajui namna ya kukupa, huyo aliandika hizo aya hajui namna ya kuziandika.
sawa sawa, si kazi yake, si kazi yake huyo kuandika, kujua taratibu zake, muda kuandika ile kafara ya yule mtu, kumfikishia, kila kitu kwa taratibu zake.
Na ni kweli, ni kweli, ni kweli, na ni kweli shehe. Ni sawa na kusema kwamba kila aliyesoma awe daktari, itawezekana?
Hakika haiwezekani watu wote wasome wa madaktari, atamtibu mwenzie nani, atakayekwenda kutibiwa nani?
Kwa hiyo
Haiwezekani,
na si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akawa tabibu.
haiwezekani. Kila mtu amesoma katika upande wake.
Hii ni fani,
Hii ni fani, hii ni fani, ni taaluma kama taaluma zingine.
taaluma kama taaluma nyingine. Naam, naam, naam. Kwa hiyo unawathibitishia nini shekhe wangu Waislamu wa duniani?
Waamini kile ambacho Allahu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia vitabu vyake, kupitia Qur'ani yake, kupitia yaliyofanyika nyuma na mitume.
Naam, naam. Na je, kuna mtu anauliza swali, kumtibu mtu alafu kamwambia atoe sadaka kwa mujibu wa Qur'an na Sunna imekubalika
Kumtibu mtu
kwa tiba za kisuna,
kwa tiba za kisuna, ile sadaka ni kuongeza uzito wa jambo lako,
na ikatazwi kupewa ujira kwa mujibu wa tawadini?
na haikatazwi kupewa ujira kwa mujibu wa dini. Lakini sasa unapotoa kitu, maana yake ndio maana tukasema toka mara kwanza kwamba pale unapotoa kitilie nia kutokana ile jambo lako lilokuwa nalo.
Unapotilia nia maana yake umuonesha nia bayana kwamba kweli unazumuni ama una shida.
Unahitaji.
Na ndio maana hatukuweka kima kikubwa sababu sio biashara.
Kwa sababu sio biashara.
Hatukuweka kima kikubwa kwa sababu sio biashara.
Hii ni Qur'ani, shilingi 1000 ni nauli ya daladala.
Hii ni Qur'ani. Ni nauli daladala tu.
Tena sio ya kwenda na kurudi, ni ya kwenda tu.
Ya kwenda tu
Na ni pesa kumpa mtoto shule asubuhi.
asubuhi.
Tena ukimpa 1000 analalamika, baba umenipa hela ndogo. Haitoshi.
Haitoshi. Na akienda kwa mwalimu anataka hiyo hiyo.
Afu wewe unaambiwa sasa wewe unaambiwa usomewe aya za Qur'an.
Tena sio kwa muda mmoja. Kikazi cha chini, tukae chini, tufanye. Hii tumefanya kama sunna tu.
Na
Lakini hata suratul Waqia tunasoma hatuwezi kusoma moja.
ndio. Nasikia zinasoma 40 ngapi hizo kwa usiku?
Na hata kumswalia Mtume, hata kalima tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hatuwezi tukasema mara 10. Tutafanya zaidi ya pale, kwa sababu ili kumuomba Allah zaidi, kumbembeleza Mungu.
Kumbembeleza Mungu, kumbembeleza.
Maana inabidi ifike muda unaomba sana, kuwaombea watu wengi, ili uombe yale yanayokusudiwa Allah ajibu kwa haraka.
Watu wana shida, wana dhiki.
Hata akisema mara 10 atajibu, lakini kwa sababu sisi ndio wenye shida, sisi ndio wahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi tuombe sana ili afanikishe yale ambayo tunayokusudia.
Niombeni nitakupeni.
Aduni astajib lakum, turudi pale pale, niombeni nitawapa. Tunatakiwa tuombe sana. Mtume kwa maswala kambili,
Ndio.
mimi na wewe hatuwezi swala kambili tena, tuongeze. Mtume kabashiriwa pepo,
Sisi hakuna aliyetubashiria chochote zaidi ya mitihani tu.
hamna tubashiriwa chochote kile zaidi ya mitihani. Na mitihani tunaopewa maana yake ni mtihani, Allah anakuangalia imani yako, una akhlaki gani kwake. Sasa atakiwa tuombe sana ili kusema kwamba mitihani uliyotupa bado tunaiendekeza kwako. Tunamwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulie matatizo yetu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Basi shekhe, mimi nikushukuru na niwashukuru watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, na nikutakia kila la kheri, na niwatakie Waislamu na wasio Waislamu kila la kheri, wale wenye shida zao na dhiki zao, basi Mwenyezi Mungu atusaidishie mambo yetu na yaende kama vile tunavyotaka.
Naam. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Kwa sababu dhiki ni kubwa kwa kweli, matatizo ni makubwa.
Hakika ndio matatizo makubwa tuliokuwa nayo.
Na niwatakie kila la kheri, niwaambie asalamu alaikum, amani ya Mungu wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehema zake na baraka zake ziwe nani nyote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.